Kigoma.
Kwa kweli.
Ina sound vizuri kweli.
Mada yetu ya leo msikilizaji, kwa kujuza tu ni kwamba inahusiana na ma MC. Kwa nini kuna wimbi kubwa la ma MC wa kiume kuliko wa kike? Na leo humu studio tuna MC wa kike. Sasa atatujuza mengi kwa nini basi ma MC wa kike wana sita sita katika kipaji. Maana iko ni kipaji ambacho hamna, yani ni kitu kiko ndani. Hawezi kukifanya fanya hivi hivi, maana ukiiga unaweza ukateguka mguu.
Yeah. Yeah, sure.
Mbona kuteguka miguu?
Mdomo mdomo ukapasuka.
Lakini mimi natamani kufahamu tu kitu kimoja kutokea kwa Magi, MC Magi.
Oh yes.
Natamani kufahamu. Maanake wengi tunafikiriaga kwamba yani kuwa na kipaji au kuonyesha kitu ulichonacho hiyo inakuwaga ni plan B baada ya kushindwa A, au wengine wanaiwekea plan B mbele afu A inafuata.
Yes.
Natamani kufahamu kutokea kwake namna ambavyo alianza hii talent yake au kipaji chake, yani ukajigundua kwamba mimi ninaweza kusimama, yani kitendo cha kusimama mbele ya watu sio kitu kidogo sana, kwa
Ninaweza kusimama kwa watu wengi.
Yeah.
sababu kuna wengine kama tu wanamitindo wanafundishwa catwalk nini. Tamani kujua kutokea kwako, yani historia fupi tu, namna ambavyo ulianza MC mpaka ukajigundua kusema mimi ninaweza kufanya hivi MC, lakini namna mapokeo ya wazazi, jamii inayokuzunguka na nani ambaye alikutrain mpaka leo unaweza ukasimama.
Yeah. Okay. Historia yangu inaanzia mbali kidogo, lakini sio mbali sana. Mimi nimeanza kufanya UMC nikiwa kidato cha kwanza, nilikuwa form 1 ndio nimeanza. Na nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa nimesimama kwenye kadamnasi kubwa ya watu, ilikuwa kuna event shule, alafu mimi nikawa nimepewa, kuna program nikawa nimepewa nisimamie. Kwa hiyo nikashika, nikafanya na kila mtu akawa hey, hey. Mimi nilikuwa sijawahi kuona kama nina kitu. Nilikuwa nafanya tu kwa sababu ni kitu nilichokuwa najisikia kufanya.
Hapo shule ya msingi au?
Hapa nilikuwa tayari niko sekondari. Japo shule ya msingi pia nilikuwa napenda kuimba na nini.
Okay.
Sasa nilivyokuwa sekondari form 1, baada ya kufanya hivyo, ikawa kila mwaka, kila event inayotokea shule niliyokuwepo kwa mara ya kwanza, sekondari ya kwanza, nikawa napewa nishike mimi. Nikaja nikahama shule, nikahamia shule nyingine. Pia nikawa nafanya the same things. Nilipofika form 5 sasa na 6, ndio nikawa na host events za shule, nikawa nafanya hivyo, nikamaliza, nikaja chuo. Kabla ya kuja chuo pale Kigoma nikawa nafanya events baadhi, harusi za watu, lakini ile ya kuomba kwamba MC yupo, MC yupo, afu unaenda kumuomba, naomba hata dakika 5, anakuangalia, anakuangalia, haya nenda.
Niongee na watu.
Anaona kama hakuna kitu pale.
Mtu sasa huyu dogo anataka kufanya nini ya?
Anataka kufanya nini?
Lakini hivyo ndivyo ndio ilivyokuwa. Nikaja chuo mwaka wa kwanza, nikawa nafanya sasa mimi kwenye event za familia wananijua napenda sana kuzungumza. Kwa hiyo kwenye event za familia pia ndo zikawa zinanipush pia, inaniongezea confidence, inaniongezea nini. Yeah, and here I am.
Kwa kifupi, kwenye upande wa familia mwenzetu alikuwa na cha kuzungumza, maana ukiwa una hela kwenye familia
Yes.
Hauna msemo.
Sasa ukute kwa Wasukuma, uzungumze hapo wewe mtoto wa kike unatuambia nini kwanza?
kwa kifupi mwenzetu tayari alikuwa ameshapiga hatua.
Alafu hapo mtoto wa kike hujafika popote. Upo tu nyumbani.
Alafu unataka uzungumze. We.
Hauna cha kusema.
We.
Okay, mimi natamani kufahamu MC Magi, mapokeo ya wazazi yalikuwa kutofautisha kati ya kazi na masomo.
Yes.
Masomo.
Masomo.
Kuna namna lazima, kuna sehemu lazima utafanya vizuri, sehemu nyingine utaharibu tu.
Utaharibu. Mimi napendaga kusema mimi nina bahati sana, ni mmoja kati ya watu ambao wana bahati sana kwa sababu nina support kubwa sana kutoka kwa familia yangu. Kubwa mno, mama yangu, baba yangu, ndugu zangu wananisupport sana. Na hakuna siku labda nimewahi kuambiwa hicho unachokifanya kitakufanya ufeli. Hakuna siku imewahi kutokea kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nina positive energy na positive support from my family, na hiyo nadhani inanipush sana kuwa na ujasiri wa kusema kwamba I can do better, I can do better every day, I can do better every day.
Okay.
Kwa sababu nimekuja kuamini, nimekuja kugundua support kutoka kwa familia ina nguvu sana.
Okay. Okay.
Sana. Yaani ukifanya kitu alafu mwanafamilia akaona, akapenda, dogo unafanya vizuri, kaza dogo, yeah, mimi kwangu inanipa energy sana.
Okay.
Yeah.
Kwa washereheshaji nyinyi ma MC huwa mnahitaji labda kukaa sehemu mkasoma mazingira au mkasoma hicho kitu ndo uende ukashereheshe sherehe ya mtu, au tu ni ile Magi, kesho kuna sherehe au wiki ijayo kuna sherehe, basi wewe unaibuka tu unajipanga kwa kodi, nguo nini, Tayari au mnahitaji kukaa msome kwanza, mjiweke tayari, inakuwaje?
Mi nitajizungumzia kwa mimi. Mimi mara nyingi mpaka sasa hivi nafanyaga tu hizi events za kawaida, corporate events labda, events ndogo ndogo. Na ili niwe comfortable lazima nijue prior, niwe na information ya kutosha kuhusu hiyo event, watu watakao kuwepo, ili nijue hata appearance yangu itakuwa appearance ya namna gani, vitu gani nitatakiwa kuongea, vitu gani nisiongee. Kwa hiyo nadhani hiyo ya kusoma mazingira kabla huwa kwangu ina nafasi kubwa kuliko tu ile, kwa sababu nimeshawahi kufanya kitu ile tu ya kupigiwa njoo, unaenda unaona kabisa unakuwa uncomfortable, kwa sababu unashindwa kujua niongee nini, nisiongee nini, hii event inataka nini. Sasa ili ujue hivi vyote lazima ukae na watu wenye event, uongee nao, wakwambie bana, event yetu inahusu hii na hii na hii, watu hawa, wadhamini hawa unatakiwa kuwataja, watu hawa unatakiwa kuwataja, umeona?
Okay.
Ya, kwa hiyo ni hivyo.
Inakuchukua siku ngapi au muda gani?
Muda gani? Kwa events ambazo nimeshafanya mimi, ni mlolongo tu wa maelezo ya siku moja. Yaani kwa sababu nimefanya event ambayo nilipigiwa tu simu, nilipewa taarifa kama Jumatatu. Afu Alhamis nikaonana na watu wa event, nikakaa nao wakaniambia event yetu inahusu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo njoo fanya.
Okay, kwa hiyo nani mnapokutana na watu wa event ni mnaandikiana mkataba au ni basi tu tuna ni leja leja hivyo hivyo?
Eti leja leja.
Kusema ukweli, kwa level mimi sio famous. Mimi napigiwaga simu, naitwa na event zingine unaambiwa tutakupa nauli njoo. Wewe unapiga mahesabu unatengeneza brand.
Okay.
Unaenda unafanya. Lakini kubwa ni kwamba huwa nafikiriaga tu hivi, kwa mfano wakinigeuka baada ya event tutafanyaje? Kuna hauna reference kwamba tulisaini hapa. Ya, hiyo pia waga inakuja inafikiria. Kwa hiyo lakini pia nafikiria kufanya hivyo.
Okay.
Kwamba kwa ni vizuri kufanya kazi kwa mkataba, yani mtu akikuja kwenye event yake mkasainishana mkataba, ili lolote likitokea basi wewe ujue unasimama upande gani.
Una chochote cha kusema kama kutakuwa na mkataba.
Oh, yeah.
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 Okay. Umesema unajiwekea nani nini inaitwa malengo. Unajiwekea malengo mpaka labda muda fulani ili kutengeneza brand, kukuza brand.
Yes.
Natamani nifahamu yani hayo malengo yataenda mpaka muda gani sasa? Maanake huwezi kila siku ukawa unapewa tu nauli shilingi 5,000, 10,000.
Yeah.
Na saa nyingine watakupa tu hela ya daladala buku.
Oh, yeah.
Wanakupigia tu mahesabu unakotoka.
Yeah,
Lakini ukiangalia hapo tayari muda umeshapoteza.
Muda mwingi.
Labda ungekuwa umeshafanya kitu kingine. Umeshajiwekea plan labda muda gani? Mpaka muda gani hiyo brand yangu itakuwa imeshakuwa afu ili niingie kwenye masuala ya mkataba na uwe na mwanasheria wako.
Aha, okay. Kuhusu muda, mimi nilikuwa nimejiwekea tangu mwaka umeanza nikasema huu ndio utakuwa mwaka wangu wa mwisho kufanya kazi ya namna hii, yani kwamba unapigiwa tu simu.
Fair, fair.
Fair. Nilikuwa nimeshajiwekea kwamba mwaka huu ndio utakuwa mwaka wa mwisho. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba katika mwaka ambao naona umenijia vizuri kwenye kubrush brand yangu, huu ni mwaka ambao umenijia vizuri sana, kwamba nikihesabu events ambazo nimefanya, watu ambao nimekutana nao, connection ambazo nimepata kutokana na watu ambao nimekutana nao, ninaona kabisa kweli nikimaliza mwaka huu, hili ni moja kati ya malengo ambayo yatatimia, kwamba kuanzia mwakani sasa tukianza, ukitaka Margaret Bavomo unapita kwa meneja wake, alafu meneja anamfikia bana, tunafanyaje? Nimebahatikiwa, nimepata bahati tu ya kufanya kazi na MC wa kiume. Tangu naanza huko, kabla hata sijaja huku niko mkoani, nimefanya kazi na MC wa kiume tu. Yeah, na hapa kwa hapa Dar es Salaam nimepata nafasi ya kufanya kazi na MC wa kiume, MC Njewele. Huyo ndio MC pekee ambaye nimepata nafasi ya kufanya naye kazi.
Unahisi basi ni kwa nini kwenye hiki kipaji cha UMC wa MC wa kike mnamisi sana? Ni kwa nini?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nimekuja kujua ni publicity. Ma MC wa kiume wametushinda kwenye upande wa kufanya wa kujitangaza kupitia mitandao ya kijamii. Kitu ambacho sisi kuna namna hatujafanikiwa bado kwa ma MC wa kike. Lakini pia kuna ile kwamba kila mtu ana, kwa sababu unajua kazi ni kupushiana. Mimi nilikuwa najaribu kuangalia ma MC wa kiume naona wanapushiana sana. Wanapushiana, yani unaona MC anaweza kumtag MC mwenzake wa kiume na nini ya. Lakini kwa sisi ni inakuwa tofauti kwa sababu kila mtu anahisi kwamba ana malengo yake na anataka kuonekana yeye na wala sio mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Lakini tukisema social media, unajua sisi wadada tuna kiasi chetu cha kutumia social media. Huenda basi kuna namna hapo hatuitumii vizuri social media.
Yeah.
Yeah. Kama basi kuna ma MC wa kike na hatuwajui, itabidi wajitafakari kwa kweli.
Kokote kule waliko.
Wajitafakari kwa nini hawatumii social media vizuri.
Nahisi mpaka kuna muda nahisi kama natumia nguvu sana. Kwa sababu mimi natamani nikisimama sehemu nikasema MC Maggie, mtu ajue nimemjua huyo, labda maybe nilimuona sehemu au labda kuna post yake ilikatisha na nini. Yeah, yani unaona eh?
Yaani kusema tu MC Gabi Anamjua.
Kila mtu anamjua.
Kwa MC Maggie,
Hata ukienda mkoani huko kila mtu anamjua. Kwa hiyo na mimi nikawa natamani kwamba natamani siku moja mtu akisikia MC Maggie asianze kutumia nguvu kufikiria jitu moja kwa moja, ni yule binti mdogo anajitaga mwa mmoja kutoka Kigoma. Unaona? Ehe, kwa hiyo nikawa na kwanza nikafungua account TikTok, nasikia ina push sana. Sio nasikia, na nimeona pia baadhi ya watu TikTok ina push sana. Kwa hiyo nikafungua account TikTok. Nikaanza kupost tu vitu vyangu vingine tofauti na hiki ninachokifanya. Kwa Instagram mimi najiona nimefanikiwa kwa sababu nilianzaga na followers sijui 30, lakini nilivyoanza kupost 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 nikawa naona followers wanapanda pole pole, wanapanda wanapanda. Lakini pia kitu kingine, sijui kwa MC wengine, ukienda kwenye event, ukifanya event usiwahi kuondoka. Unajua kuna ile mtu anafika, kwa sababu unajua kuna mtu level akishafika anaona labda hana muda wa kusocialize. Kwa hiyo kuna wengine akishafika kwenye event anakaa kwenye event, baada ya event anaondoka, sasa ameshalipwa anaondoka. Sasa kumbe kuna side nyingine kwamba kwa nini usikae kaongea na watu. Unajua kwenye event wanakuja watu wengi sana. Huwezi kujua kwa sababu si unasimama tu pale mbele, ukimaliza unaondoka. Wanakuja watu wengi sana. Ukitengeneza mazingira ya ku socialize na audience unayokutana nayo mahali popote.
Friends, cheka nachocheka ni nini? Mimi najua siku nkizeeka bibi cheka ndo atacheka na mimi. Cheka na wini kibeti mkeka nkicheka nimewini. Naitwa Benchaz, nasikiliza Midundo Online Radio. Poof, toka Latitude.
Hello, hello, mimi najua unanisikia. Hello, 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 mimi natamani hata kulia. Maana soko mateso, maana so ulinifanya dondo cha mwenzako. Maana soko mateso, oya oya, naitwa Singapore Beats, nasikiliza Midundo Online Radio, tuwe pamoja.
Man's in the building, Donald Licha, Instagram ukidrop pale unanipata as a manager wa Latitude Music. It's a family. Niko unasikiliza Midundo Radio in the house. Yo man.